Na hii fimbo niliambiwa utakapokuwa wewe ni kukabidhi Obadia. Lakini sasa kutokana na kupotezana na wewe, ile fimbo kuna mtu nilimpa ambaye ni ndugu yetu, nilimkabidhi aihifadhi ili nitakapokuona nichukue ile fimbo nikukabidhi. Lakini kwa sasa imekuwa na utata mkubwa sana kuipata ile fimbo.
Aji? Aji? Sasa unikabidhi fimbo ya nini mie? Wewe unaona isura ishazeeka eh? Hapana, ndimu na dagaa ndo wanaofanya sura za vijana zionekane zimekunjamana. Lakini mimi sistahili kuchukua fimbo. Haya, fimbo hiyo ya nini sasa?
Fimbo ya ukoo ya urithi kutoka kwa marehemu babu yetu.
Jamani, sasa fimbo ya ukoo mimi inanusu kitu gani hapo? Na kuuliza, fimbo ya ukoo inanusu nini? Mimi nikajua fimbo ile ya kuulia, ni sema fimbo ya mbale hii nyoka ndo nikajua fimbo hiyo. Sasa fimbo hii ya ukoo mimi niishike wapi na wapi? Mimi sitaki fimbo hizo jamani. Zina faida gani kwangu sasa mimi?
Obadia, subiri itakupatikana fimbo utajua umuhimu wa hiyo fimbo. Kwa sasa acha nihangaike kuitafuta hii fimbo. Unajua kuipata kwake ni ngumu sana, lakini nitajitahidi. Na sitaki nikushirikishe katika kuitafuta hii fimbo. Acha nihangaike mwenyewe. Nitakapoipata utajua umuhimu wa hii fimbo.
Yaani babu naye siri kwaje mpaka jina langu kalitaja. Nataka niangalie vizuri kweli tunahusiana na ukoo, kwa sababu unawezekana mtu kumbe fimbo kila siku unapewa fimbo ya kuulia nyoka. Alafu ikawa mambo mengine. Sawa, nimekubali. Kama wewe ndugu yangu nitafanya research, nikigundua kweli ndugu yangu nitachukua hiyo fimbo ya ukoo, haina shida.
Ebe mkubwa. Mzee Chema.
Kaka, hivi bado tu unavuta na bangi? Hujaacha tu?
Ah. Sasa sister, kila mtu ana style yake. Sasa mimi style yangu ganja, yani kushi gang. Vipi lakini bi mkubwa yuko wapi?
Mama hayupo na pia hata sijui kaenda wapi. Maana alivyoondoka hajaniaga.
Ah, basi sawa. Nitamsubiri.
Haya basi mimi niko ndani huko. Hey, kaka.
Kimya kimya, sitakupiga kelele.
Kaka mistaki bana, kaka mistaki.
Nyamaza kimya. Tupo wawili au?
Kaka mistaki. Kaka unanibaka.
Baba. Hivi unajua leo kama ni siku ya shughuli, siku ya furaha. Wenzio wote wapo huko wamejumuika na wenzao. Wewe umekuja kukaa huko unamaanisha nini? Nisikilize nikwambie. Hayo matatizo yako yaache nyumbani. Siku zote naambiwa nakulea vibaya na kujitenga kwako itadhihirisha dhahiri kuwa mimi nakulea vibaya. Halafu leo ni siku ya furaha, watu wote wamejumuika wanasherehekea. Leo wewe siku unatoa machozi.
Yaani mdogo wangu, hii shughuli ikienda vizuri, tunashukuru Mungu sana. Yaani hapa nilikuwa naomba sana yani kama unavyojua, yani unajua tumehangaika sana. Alafu kakaangu mwenyewe alikuwa anaitamani sana hii ndoa.
Usijali kwa hiyo. Kila kitu kitakuwa sawa, ni kumtanguliza Mungu.
Tuombe Mungu tu ndoa hii vizuri.
Ah, jamani warembo hao. Mambo zenu.
Salama.
Naona wenyewe mmedamshi.
Asante.
Mmependeza wenyewe, mna baya. Sasa jamani, huyu dada yangu akitoka yeye nafuatia mimi.
Ah, mwanangu, alafu angalia na haya mamili yako. Unajua unanizalisha mimi mamako eh? Naonekana sijakulea kwenye maadili mema. Na haya manguo uliyovaa ni kweli hapa kwenye sherehe? Haya husiki kabisa na hii sehemu husika. Hapana bwana, naomba furahi, changamka na wezio, tukajumuike tulimalize hili swala. Dadako anaolewa, ni sherehe katika familia. Mamako unaniona uko chini sikai. Ah, sasa nakuomba tusitake kuongea mengi. Naomba utoke, twende kule, kuwa na furaha, rudisha amani yako. Umesikia baba eh?
Mama, furaha. Nakuja mama. Sasa nataka niwe na furaha. Nakuja.
Basi sawa, kama umekubali. Hebu tumalize kwanza shughuli.
Tusubiri jua lizame ili giza liingie.
Jamani, naombeni tuzidishe furaha ili bibi harusi wetu.
Mbona hatuna mgeni wa design hii? Au labda mabwana harusi wamekuja na mlezi shirikishi.
Jamani, dakika moja naongea na mgeni hapo nje. Naacha dadangu. Wewe tunafanya nini tena hapa?
Nimekuja kumwangalia anayemuoa mpenzi wangu.
Si nimeshakwambia uachane na hayo mambo kibisa. Eh? Kwa nini usiache hii ndoa iishi kwa amani?
Na hata hivyo hapa siondoki mpaka kieleweke.
Kieleweke nini jamani kibisa? Naomba uache ndoa iishi kwa amani ili mwenyewe abaki na furaha na ndoa yake. Umesikia? Usitaki kujiingiza matatizoni tena. Kibisa, naomba.
We!
Lakini hichi nakusaidia wewe. Mwenyezi Mungu, malize hichi kitu, malize hichi kitu.
MC mwanangu, yaani mamako anachanganyikiwa jamani. Hawa ndugu zangu wana nini? Mjomba wako yuko wapi? Chanuo yuko wapi? Na Chanuo jana kaja nimempa taarifa zote za mdogo wake kuwa leo anaolewa. Lakini yuko wapi? Yaani ule mtoto hajali kabisa mambo ya hapa nyumbani jamani. Hata sijui nifanyaje.
Unajua bi mkubwa, ndugu zako mwenyewe unawafahamu. Mimi siwafahamu. Na mimi pia nina jamaa zangu, marafiki, washikaji. Unawaona hapa? Jibu lake ni hawapo. Sio kama siumii, naumia. Lakini hebu tuuzeshe kwanza. Dada yetu hawezi kuondoka na mumewe. Na nikuibie siri moja mama. Nilikuwa namgoja shemeji hawezi kufika kwenye harusi ili mradi nimkangamue, sina kitu mama.
Sawa, lakini hata mjomba wako Chendu naye jamani, kweli wa kuniacha mimi peke yangu na shughuli hii kweli?
Mimi ninachokiona bi mkubwa, hili swala litaisha na halina chele ya chele. Nafikiri twende tukaimalize hii harusi.
Nilikutana na mtaalamu na akanipa maelezo mengi sana kuhusiana na ndoto niliyoiota, na akanambia kuwa ndoto niliyoiota ina maana kubwa, lakini kuna kitu ambacho amekizungumza kiukweli kimenifanya nachanganyikiwa sana.
Ni kitu gani hicho?
Kumbe lengo la dada yangu kunifanyia haya yote
Ni aweze kumiliki mali tulizoachiwa na mzee wetu. Sasa hii inanishangaza kwa sababu mimi nampenda na namchukulia kama dada yangu tuliozaliwa mama mmoja baba mmoja. Japo tumekutana baba tu ila mama tofauti. Lakini licha ya upendo wote huo, mwenzangu hayaoni hayo. Anaamua kunifanyia haya yaliyokuwa mabaya. Na mbaya zaidi, mtaalamu ananiambia kuwa kuna nguvu ambazo anahitaji kuzitumia, lakini hawezi kuzitumia bila funguo ya hizo nguvu, na funguo yenyewe ni kiganja changu.
Mezea, mezea, mezea mwanangu,
Mezea, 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 mezea.
mume ni mtamu, mume anauma, sio kama kwa Nyangemba mpaka saa 4, kwa mume saa 12 mtenge chai. Sitaki urudi hapa, wao ushakutoa.
Hapo kazia.
Hiyo nyimbo iliyoimbwa sio songi la kusema ucheze. Hayo ni maneno umeambiwa. Na ukiwa na akili timamu nadhani utakuwa umesikiliza. Sisi wazazi wako tunataka ukae na maadili mazuri. Mwanaume anataka unyenyekevu. Mwanaume anataka kusikilizwa. Sio tena unatoka hapa mama macho belu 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 kama fundi saka poteza nati gizani. Utatuzalilisha. Ukifika kule mtoto macho chini. Hataki kuuliza habari gani, mwambie salama ya chini.
Hapo kidogo kidogo nilipagawa kwamba kiganja changu mimi kinahusiana nini na nguvu za giza. Lakini kubwa alolisema nisilale nyumbani, nisilale tena, nije nilale nyumbani kwenu. Na hapa unaponiona ndio huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwenu nije kulala. Japo kakako kanifukuza, unahisi itakuwaje? Itawezekana hii kipunje? Itawezekana mdogo wangu?
Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto ndugu yangu, kwa sababu blaza yangu mimi anaishi kibepari sana. Ila niseme hilo tuondoe shaka, kwa sababu tutoke mimi na wewe hapa, mguu wako mguu wangu, tuelekee kule, ili hata kama litatokea la kutokea, mimi nitaongea naye, kwa sababu ni kaka yangu, nadhani naweza nikamshawishi na akanielewa.
Sawa, nategemea msaada kwa sasa kutoka kwako, kwa sababu bila kulala hakuna ndoto na bila ndoto hakuna kulala.
Usinizalilishe tena nikienda huko nikatukana, sio kutoka kwenye familia mbaya. Hapa ndugu yangu tunajua kutoa, hatujui kurudisha.
Mama asubuhi ukiamka unampelekea maji ya kuoga, tena maji ya uvuguvugu. Wewe! Sababu mwanaume anatakiwa kuhandle, yani unataka kumhandle mpaka mwenyewe ajihisi kama hayupo duniani. Yaani afeel kama yupo kwenye another world. Si unaelewa? Sasa wewe leta lele mama ukajifanya upo busy sana na hizo simu, unajifanya sijui mtoto wa social media, mama TikTok, utakuja kuibiwa na hatucheki na kima mwaka huu. Kama mimi mwenzako nikitaka kuingilia fursa naingilia na sinchomoi, nikisema naua naua.
Swadakta. Yaani huyu akizidi sana anakuwa kungwi. Maneno matamu maneno mtu anakupa shoga.
Unajua ndugu yangu, huwa umesoma dini, hata mimi pia nimesoma dini. Kwa hiyo mimi nakushauri tu tujitahidi sana kusoma dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio muweza ya yote, anaweza kutulinda katika kila nyakati. Kwa hiyo mimi naona tumlinganie sana Mwenyezi Mungu.
Hilo ni jambo jema, na wenyewe wanasema hakuna uchawi mbele ya Mungu. Kuna wakati najiona kabisa mimi ni mfu hai.
Sasa unavyosema hivyo ndo unakosea ndugu yangu. Hivyo unamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna binadamu yoyote ambaye anapaswa kutoa hukumu ya kifo isipokuwa tu yeye aliye juu. Labda niseme kitu kimoja, wewe sio mfu hai, bali wewe bado upo hai.
Sawa, basi tuelekee nyumbani kwenu, niende nikalale.
Sawa, tunaweza tukaongozana.
Kuna muda nalia, muda na nyamaza, wapi Niambieni, oh niambieni.
Mwenyezi Mungu, naomba majibu ya haya. Wahenga anasema mchuma janga hula na wakwao. Cha ajabu wa kwangu wote wamenikimbia. Na matatizo. Mimba yangu imetoka pasipo mimi kufahamu. Cha ajabu kakaangu Misako anaoa. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye anafurahia haya yaliyonitokea mimi. Anafurahi kabisa na anaenda kufunga ndoa. Inamaanisha ana amani na furaha. Lakini kwa hichi kilichonitokea mimi hajali chochote. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Yaani hata ndugu wote wameungana naye, hakuna anayejali kuhusu mimi. Ila mimi nitajua kitu gani nafanya. Misako.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa?